Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Iqra FM, Zainab Online TV pamoja na Abuu Jdawi Online TV. Karibu sana hapa, tuko leo na msanii wa kuigiza, anaigiza huyu comedy ambapo anaigiza kipindi cha Mahanjam ambapo zamani alikuwa katika Futuhi. Jina lake huyu anaitwa Ibrahim Musa Ali ambapo maarufu wanamfahamu kama Chiko Chenga Mbili. Sasa leo tunaye hapa katika kipindi chetu, atatuelezea kiundani zaidi yeye kama msanii Muislam ni changamoto gani hasa anazozipitia katika jamii akiwa kama mwigizaji Muislam, lakini jamii ya Kiislam hasa inamchukuliaje katika kuendesha kipindi ama katika kuendesha kipaji chake hicho cha uchekeshaji. Moja kwa moja hapa tunaye Ibrahim Musa Chiko Chenga Mbili. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pole na majukumu.
Asante, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi huko hali utokako huko, anasema vipi?
Ni heri. Namshukuru Mungu kwa uzima uliopo.
Naam, Chiko Chenga Mbili, kwa mtu anayekuona hivi sasa, labda ukute ndo mtu mara yake ya kwanza kukuona, atambue kwamba Chiko Chenga Mbili ama Ibrahim Musa Ali ni mtu wa namna gani kiufupi tu?
Ibrahim Musa Ali ni mtu wa kawaida tu. Ni mtu wa kawaida, ni mtoto ambaye amezaliwa ni wa nane katika tumbo la wazazi wake, akiwa na ndugu zake wengine wanane. Ila yeye ni wanane, tuko tisa. Ni mtu wa kawaida ambaye amesoma elimu ya dini kwa kiasi chake na yuko hapa anajitafutia riziki zake kutimiza maisha yanavyokwenda.
Naam, kwa tunavyojua wewe ni mwigizaji wa comedy ama uchekeshaji. Hivi kwa mara ya kwanza wewe unagundua una kipaji cha kuchekesha, ulikuwa darasa la ngapi au ulikuwa na umri gani?
Kiukweli mimi nimekuja kupenda sanaa ya uchekeshaji, ila mimi sikujua kama naweza. Lakini nakumbuka kipindi cha nyuma wakati bado nasoma soma, sikuwahi kuigiza kabisa huko wakati mimi nasoma kabisa. Ila nilikuwa napenda sana kipindi cha kilikuwepo cha redio Tanzania kipindi hicho, kilikuwepo kipindi cha Mzee Jangala. Mle nilikuwa nampenda kumsikiliza sana mtu mmoja alikuwa anaitwa Mshamu. Sijui kama bado yuko hai. Ndio alikuwa mtu ambaye nampenda sana kumsikiliza, hasa kwenye familia, Mshamu na Mzee Jangala. Nilikuwa napenda sana kuwasikiliza, nikawa napenda, lakini mimi mwenyewe sikujua kama naweza kuigiza mpaka nilipokuja Mwanza mwaka 98. Ndio kuna mtu mmoja ambaye utani utani tu leo mtaani tu pale mtaani kwetu pale, anaitwa Victor. Akaniambia wewe unaweza kuigiza? Nikamwambia siwezi, naogopa. Unaweza? Nikamwambia siwezi, naogopa. Sasa walikuwa wanaanzisha kikundi chao pale, nikawa naenda kuangalia tu. Naangalia tu, naangalia, lakini mwisho wa siku akaniambia hem, jaribu kucheza. Nikajaribu, nikaona wananifurahia. Basi ndio ikawa inatokea hivyo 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 mpaka leo.
Mashallah, inatia hamasa kuona marafiki zako wa karibu ndio waliogundua hicho kipaji chako. Sasa kitu gani hasa kilikuvutia katika fani hii ya uigizaji, lakini hasa katika upande wa uchekeshaji?
Katika upande wa uchekeshaji kilichokuja kunivutia zaidi na zaidi nilipokuwa nakiangalia vijana wenzangu wakati huo kwenye TV, kabla sisi hatujaanza sanaa kubwa ilikuwa Dar es Salaam. Nilikuwa tukiangalia wasanii wengine walikuwa wanafanya vizuri sana kwenye TV. Nakumbuka mimi mpaka naanza kuigiza, tulianza na kipindi kimoja kilikuwa kinaitwa Cheka na Star TV. Producer ni huyo huyo nani Victor ambaye ndio aling'ang'ania kunipeleka. Lakini ukweli kutoka moyoni, mtu ambaye nilikuwa nawaangalia sana na kipindi hicho kanda ya ziwa yote tulikuwa tunafuatilia vipindi, ilikuwa Mambo Hayo, ilikuwepo Kaole na kilikuwepo kipindi kimoja kinaitwa Tausi. Katika hivyo vipindi kulikuwa na watu ambao walikuwa nawapenda kuangalia, napenda wanavyochekesha. Nakumbuka Bambo.
Bambo ile kuna nani moja mpaka leo huwa nakumbuka alichezaga ile inaitwa anamuimbia nyama yao Tundi. Umeona? Jamani Tundi, talipataje Tundi? Umeona? Kwa hiyo na mimi mwenyewe nikawa nikuta na yaani natamani niwe kama hao. Ndio kitu ambacho kilichokuja na ule utani utani wangu wa mtaani. Watu wakawa wananiambia unaweza, unaweza, unaweza. Nilipokwenda kuanza nani basi ndio nikawa nawafuata wale wanavyofanya na mimi naenda hivyo hivyo. Lakini bila kumsahau hata Swebe. Sio kwamba eti nimekuja naye hapa ndio, lakini ndio watu, ndio maana mpaka leo alikuja kuwa ni mtu ambaye alikuwa anamwangalia sana na ndio mtu ambaye alitokea kuwa rafiki yangu kuzidi marafiki wengine. Umeona?
Ndio. Sasa kwa kusema hayo sasa ni kwa mwaka gani umeingia rasmi sasa katika tasnia hii ya uchekeshaji?
Mwaka 2000.
Mwaka 2000. Mwaka 2000 mpaka leo 2022, miaka 22 upo kwenye game.
Umri wa kijana kabisa, naoa na familia.
Okay, sasa wewe kama kijana wa Kiislamu mwigizaji, ni changamoto zipi unazipitia katika jamii ya Kiislamu? Imekupokea vipi tangu umeingia katika tasnia ya uchekeshaji?
Kwa sasa hivi naweza kusema alhamdulillah tunaeleweka. Lakini kwa miaka ile tunaanza ilikuwa ni mtihani kwa kweli. Maana ilikuwa inaonekana kitu cha ajabu sana kwa Muislamu kufanya. Ilikuwa ni mtihani sana. Kwanza unaambiwa haiendani na maadili ya dini. Ukifanya hivi unaambiwa dini haitaki. Lakini kwa sababu ilikuwa ndio imeshaenda kwenye mlolongo wa kwamba mimi ndio napatia riziki huku, ina maana unaziba sikio moja, lingine unaendelea. Sawa, ndio ile unaenda kukuta mtu anakuambia kama dhambi acha sinapata mimi. Kwa mimi naendelea kufanya basi ndio hivyo. Lakini kwa sasa hivi kuna yale mashala wanasema kuna utani ambao unaruhusiwa kisheria ya dini na kuna ule ambao hauruhusiwi. Bahati nzuri hatuchezi kukandamiza Uislamu au hatuchezi nani, hatuidhihaki dini yetu. Sawa? Wala hatuidhihaki dini nyingine. Tunakuwa tumesimama katikati hapo. Umeona? Hiyo labda ndio inaweza ikawa nusura yetu, lakini mtihani upo.
Naam, sasa wewe unamkubali nani ama nani ambaye ukiambiwa katika tasnia hii ya uchekeshaji ni role model wako wewe?
Role model wangu mimi kiukweli kabisa alikuwa ni Max Zembwela Bambo.
Hao watatu.
Ndio.
Sasa ingefaa ama ingependeza zaidi kama ukitupa kionjo kidogo hapa, mtazamaji naye akaweza akajionea uwezo wako wa kiuchekeshaji kidogo, japo tukaamsha mbavu.
Sasa nichekeshe kwa nani? Kwa kuongea tu hivi. I wonder for myself of course na wewe moyo. Kwa ambaye amesoma Kiingereza atakuwa amenielewa.
Naam, asante sana. Lakini kwa kumalizia hapa, unamshauri vipi kijana wa Kiislamu ambaye yeye pia ana kipaji aidha kama chako ama kingine, lakini yupo amekaa amekificha, anaogopa labda kutoka katika jamii, kuona jamii itamchukuliaje na vitu kama hivyo? Ushauri wako ni upi?
Ushauri wangu kwanza kabisa, kama ana kipaji akitumie, na akitumie katika misingi ambayo Mwenyezi Mungu anataka. Asitake apite njia ambazo tulipita sisi. Kama sisi tulipita njia ambazo Mwenyezi Mungu alikuwa hataki au dini ya maana ujana na wenyewe na matatizo yake. Umeona? Kwa hiyo afate misingi ambayo ya sanaa kwanza inavyotaka, afate na maadili yake ya dini inavyotaka, na ajiamini kwamba yeye anaweza. Hakuna binadamu ambaye amezaliwa anajua. Wote tumekuja kujifunza hapa hapa duniani. Asikate tamaa.
Naam, asante sana Ibrahim Musa Ali Chiko Chenga Mbili,
Baba wa kambo wa taifa, mtaalamu wa kunywa uji wa moto bila kupoza.
Mambo hayo. Umemsikia huyo Chiko Chenga Mbili. Basi na mimi niseme kupitia mazungumzo haya utakuwa umeweza kujifunza mengi kabisa kutokana na hichi tulichokizungumza hapa na Chiko Chenga Mbili. Jina langu ni Sabrina Shabani, ewe mtazamaji wa Iqra FM, Zainab Online TV pamoja na Abu Jadawi Online TV. Kufikia hapa sina la ziada.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.